Kusaidia mimi anashindwa kukusaidia wewe. Mungu haangalii jinsia, Mungu anaangalia uwezo wa akili yako. Mama unayenisikiliza, chukua hatua leo, anza kitu hata kama ni kidogo, anza, acha kulalamika. Chukua hatua hata kama ni ndogo, anza. Mungu hubariki kazi ya mikono yetu. Wangapi wanaelewa jambo hilo? Mungu hubariki kazi ya nini? Mungu hubariki kazi ya nini? Anza hata kama ni kitu kidogo, anza. Hata kama ni genge, anza. Mungu atakubariki genge lako. Usikae na kulalamika. Wanaume wanaweza kufanya vitu vibaya sana. Usikubali kukaa hapo. Chukua hatua uende mbele. Jiepushe na watu wabaya. Kwenye maisha haya, mama zangu, mara nyingi mmekwamishwa na watu wanaowazunguka. Mashoga zetu wanatukwamisha. Wangapi wanakubaliana na mwalimu? Wangapi wanakubaliana na mwalimu? Watu wabaya tunawakaribisha maishani mwetu. Anayekaa na watu wabaya huishia kuwa mtu mbaya. Badilisha aina ya marafiki zako. Tafuta marafiki wa kusaidia kwenda mbele. Watu wanaokuvunja moyo wachana nao. Leo kurudi nyumbani, kama una simu, ifungue simu yako, angalia watu walio mle ndani. Watu wasiofaa wote wadelete. Wafanye nini? Wafanye nini? Wadelete. Kwa nini? Dunia haijawahi kuishiwa marafiki. Ukiachana marafiki hawa, watakuja marafiki hawa. Mnamwelewa mwalimu? Mnamwelewa mwalimu? Ni wakati wa kuachana kabisa na marafiki wabaya. Nilipotezwa mimi na marafiki wabaya. Wakati nilifanya mambo mengi ya hovyo, lakini nilipoamua kuachana mambo ya hovyo, nikaungana na watu wa maana na maisha yangu yakabadilika. Nasema kitu kingine, mama zangu, matumizi ya fedha na matumizi ya wakati. Mafanikio ya pesa yamejificha kwenye nidhamu, nidhamu ya pesa na nidhamu ya wakati. Ninajitahidi sana kuwa na nidhamu ya fedha, ninajitahidi sana kuwa na nidhamu ya wakati. Naomba mama zangu mnaonisikiliza, fedha unayoipata kidogo iwekeze, usiishie kuitumia kumpa mtu mwingine. Mama zangu, mnapenda kununua vitu. Mama zangu, mnapenda kununua madera. Mama zangu, mnapenda mikoba. Mama zangu, mnapenda viatu. Una viatu vina ya 4, ya 5, ya nini? Wangapi wanamuelewa mwalimu? Mafanikio yanaanzia kwenye nidhamu ya pesa ndogo. Heshimu pesa ndogo kabla hujaheshimu pesa kubwa. Uwe na uwezo wa kudhibiti mkono wako. Udhibiti mkono wako, pesa isiende kwa mtu mwingine, na pesa kidogo ulionayo iwekeze, itazaa hela nyingine. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Wangapi wanaweza kuchukua hatua ya kushughulikia nidhamu ya fedha? Nidhamu ya fedha inawatesa watu wengi. Mimi nimebadilika, nidhamu yangu ya fedha iko makini. Niko tayari watu waseme Shigongo ni nati kuliko kuitwa PDG. Ukitaka uimbe kwenye nyimbo utuze wanamuziki, inawezekana, lakini pia unaweza kukubali kuitwa bahili. Haujaitwa bahili, haujafanikiwa kifedha. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Kwa hiyo mama zangu nisikilizeni, mnapoondoka hapa leo, pesa kidogo unayoipata iwekeze, izae pesa nyingine. Uwezo wa kufanya hivyo unao, na maisha yako yatabadilika. Mimi ni mfano wa mtu alianzia chini kabisa na nimefika hapa kwa sababu ya kanuni kama hizi. Jifunze kila siku mama yangu, jifunze kitu kipya ikiwezekana. Angalia matatizo ya watu, hata kuyatatua. Mahali kwenye matatizo mengi kuna biashara nyingi. Matatizo ya watu ni fursa ya biashara. Angalia watu wanalalamika nini, tatua tatizo hilo, watakupatia pesa. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Wangapi mnamfahamu Babu Loliondo? Namalizia. Wangapi wanamfahamu Babu Loliondo? Wangapi wanamfahamu Babu Loliondo? Mkono juu. Yule mzee alitupwa porini kule Loliondo. Siku moja kaamka asubuhi akasema, hivi mimi tapataje pesa? Akasema nitawatengenezea maji,